Inasema akufaaye kwa dhiki ndiye rafiki wa Mungu. Kwenye shida hajawahi kutuacha, kwenye dhiki hajawahi kutuacha, kwenye majaribu hajawahi kutuacha. Yeye wakati unateseka yuko hapo. Alafu zaidi ya yote Biblia inasema ukipita kwenye maji mengi sitakugharikisha, usiogope. Ukipita kwenye moto hautakuunguza, usiogope, maana Mungu yupo ili kuzuia moto usikuunguze, kuzuia jaribu lisikumalize, kuzuia shida isikumalize. Haleluya! Kwa hiyo yeye ni rafiki wa kweli kwa sababu anakufaa kwenye dhiki. Na hili ndio somo. Hata wewe ukiwa na rafiki anakukimbia kwenye shida, na wewe mkimbie. Mkimbie mapema, wewe hakufai. Si unanielewa? Una rafiki ndio chanzo cha matatizo. Mkimbie bila aibu. Hakufai. Kwa nini hakufai? Kwa sababu huyu anakuletea matatizo. Lakini kama kuna rafiki anashangilia wewe ukipita kwenye wakati mgumu, ndio saa ya kusema wewe mama fulani yeye anapitia, Mungu amsaidie. Huyo rafiki hafai, piga chini. Unanielewa? Kama Mungu mwenyewe ni rafiki wa kweli. Yaani anasema, yaani yeye huzuni, unapohuzunika naye anahuzunika. Hajisikii vizuri. Lakini unaona ni rafiki ambalo linasema pole, alafu linasaidia kweli. Huyo piga chini mapema mchana asubuhi, hakuna kufuatiliana naye. Si unanielewa mwanangu? Bwana Yesu asifiwe. Una rafiki lakini anakuombea mabaya. Una na rafiki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukigundua piga mapema chini. Mungu ni rafiki wa kweli, na kama kuna wakati marafiki wote watakukimbia, baki na Mungu. Unanielewa? Baki na Mungu, rafiki wa kweli. Baki na Yesu, rafiki wa kweli. Alafu usiwe na wasiwasi. Haleluya. Usiwe na shida, maana yeye Mungu atakufariji nyakati zote. Kwa nini Mungu ni rafiki wa kweli? Mungu sio kigeugeu. Ndio maana tunaimba nimempata asiyebadilika. Rafiki zangu wanaweza, wazazi wanaweza kubadilika, lakini Yesu, lakini Mungu hawezi kubadilika. Amen. Haleluya. Kwa hiyo uliyempokea ni Mungu ambaye habadiliki. Haleluya. Hakugeuki. Kuna watu wamekwenda kwa waganga wa kienyeji wakajiunganisha na shetani. Shetani anawatengenezea mitego ili awageuke. Lakini Mungu huyu, hebu angalia kwao, alivyokuwa wa maana. Adamu anamkosea, lakini anaenda kumtengenezea baba, anampiga tena, anasema wewe ni mwanangu. Si unanielewa mwanangu? Si unanielewa? Hebu nafikiri tungekuwa tunamtumikia shetani, tungekuwepo wewe. Haleluya. Masharti yake yenyewe mingine ni migumu, unafia juu kwa juu, lakini Mungu kuna wakati tunateleza na tunainuka tena na tunaendelea na safari, kwa sababu yeye hageuki, ni rafiki wa kweli, anaangalia moyo. Huyu mwanangu ana moyo wa dhati, ni mwanadamu ameteleza, tunasonga mbele. Bwana Biblia inasema hivi, Bwana angehesabu mabaya yangu nisingesimama. Bwana angehesabu mabaya yako usingesimama. Bwana angehesabu mabaya wote hapa usingesimama. Ila wewe ndio kazi yako kuhesabu mabaya wenzako. Si unanielewa? Bwana Yesu sasa, Biblia inasema Bwana angeanza kusema Kalinda. Nikasema naam mzee. 1 2 3 kapa. Bora. Umefanya 1 2 3 kapa. Anasema Bwana angehesabu mabaya yetu asingesimama hata huyu. Hata yule mhubiri unamuonaga na hubiri ni kama katoka mbinguni jana, asingesimama. Unanielewa mwana wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia katika wote walishindwa, yaani kwa wote unaoona kwenye Biblia walishindwa kufikia 100%. Aliyefanikiwa ni Yesu peke yake. Kila unayemwona kwenye Biblia ana udhaifu wake. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Ana udhaifu wake. Kuna siku moja ukaniambia mchungaji, Ibrahimu alikuwa na udhaifu gani? Nakwambia. Elia alikuwa na udhaifu gani? Nakwambia. Musa alikuwa na udhaifu gani? Nakwambia. Kila mtu ana udhaifu wake, lakini aliyetosheleza ni mwanaume peke yake, anaitwa Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu ndiye rafiki wa kweli. Yaani pamoja na marafiki zako wote wote, ndugu zako wote, Mungu awe wa kwanza kwanza hapo wenyewe baadaye. Unanielewa?
Mungu awe wa kwanza, wengine baadaye. Na bahati mbaya sana, ukiwaweka wao wa kwanza, yeye Mungu ana wivu. Anasema hapo naabudu sanamu. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini ni rafiki wa kweli? Anajua kutunza siri zetu. Halo? Ni rafiki wa kweli kwa sababu anajua kutunza siri. Nani anajua kutunza siri zetu? Sikiliza, yapo mambo mengine ambayo mimi sijakuona mwanangu. Ila Mungu alishakuona. Ila amekufichia siri yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tikisa mwenzako mwambie Mungu amekufichia siri yako. Kuna kitendo unaweza ukafanya, rafiki yako akikuona kibalozi chote kitajua. Lakini Mungu anakuangalia, anakuonya na unakuwa rafiki yake. Hasemi amwambii. Haleluya. Kuna mambo mengine Mungu akinishughulia, unaweza kuona tu nimetoka nimechoka. Fulani nimefanya moja mbili tatu. Haleluya. Hii tu nikudhalilishe na nionekane Mungu ananitumia. Lakini yeye Mungu akigundua nina roho hiyo, ananiuti pia afanadili na wewe. Haleluya, haleluya. Haleluya.